Tu kwamba kwa kuwa sasa tunakwenda kushuhudia mashindano ya mpira wa miguu, lengo letu ilikuwa ni jema tu, ni katika harakati za kuhamasisha sensa ambayo tunapata fursa ya kuhesabiwa tarehe 23 mwezi wa 8. Nirudie kusema lengo la mashindano haya, nitapata fursa ya kusema baadaye, lakini mjue ilikuwa ni dhumuni la kuhamasisha sensa ya watu na makazi ambayo itafanyika tarehe 23 mwezi wa 8. Kwa nichukue nafasi hii, wale wote ambao tuko hapa tunakwenda kushuhudia fainali ya siku ya leo kati ya Komuge na watu wa Butuli, tuwe wanyenyekevu, tushiriki michezo kama umoja wetu, kwa sababu michezo ni furaha na michezo ni upendo. Lengo zima kama nilivyosema ilikuwa ni kuhamasisha sensa ya watu na makazi. Tapata nafasi ya kusema mwishoni nitakapokuwa tunatoa zawadi kama ambavyo waandaaji walipokuwa wameandaa kwamba mshindi wa kwanza atakuwa na milioni 1, mshindi wa pili atakuwa na 600,000 na mshindi wa tatu ataondoka na 400,000. Tuliweka fedha ile kwa lengo la kuhamasisha michezo, lakini kuburudisha, lakini lengo kubwa ni kuhamasisha wana Rorya mtambue kwamba siku ya tarehe 23 ni siku muhimu sana ya kuhesabiwa, ili angalau tupate idadi kamili ya wananchi, ili serikali iwe rahisi sasa kupanga matumizi yake ya kila siku, lakini kutuletea maendeleo yetu. Kusema kwanza nichukue nafasi kuwapongezeni sana nyinyi ambao mmebahatika kufika siku ya fainali Butuli pamoja na watu wa Komuge. Natambua hii ni mara yenu ya pili mnakwenda kushiriki michezo hii. Mara ya kwanza kuna mmoja alikuwa mteja wa mwenzie. Kwa bahati nzuri sana nimekuwa mmoja wa wafuatiliaji sana wa michezo hii. Kwa nichukue nafasi kuwapongezeni sana kwa kadri ambao mmejituma mpaka mmefika hapa. Nilikuwa na lengo jema tu waliponipata viongozi waliponiomba kwamba angalau niweze kudhamini mashindano haya ili na nyinyi mcheze kwa amani, ndio mtakapofika fainali basi mmoja wenu na wa pili na watatu wanaondoka na nini. Kwa nimetangaza zawadi hapa kwa mshindi wa kwanza katika mchezo wa leo na atakuwa mshindi wa kwanza kwa wilaya hii na atapata shilingi milioni 1 kwenye mchezo huu. Mshindi wa pili atapata 600,000 na nadhani mshindi wa tatu alipatikana jana. Kwa imani yangu mtaonesha mchezo mzuri, kiamini kabisa kwamba hapa si mwisho. Kama mlishaambiwa ni kwamba tunategemea timu tatu zitakazofaulu vizuri kwenda kushiriki ligi daraja la tatu ngazi ya mkoa. Hii tayari ni kama mmeshafuzu. Kwa hiyo msicheze mchezo wa kukamiana sana, mchezo ili watu wapate burudani, lakini tupate timu nzuri ya kutuwakilisha mkoa kwenda kushiriki mashindano yanayofuata. Kiukweli wamecheza mchezo mzuri sana, timu zote mbili zimecheza vizuri na nyinyi mmeona, wote ni mashahidi, si ndio? Kwa hiyo msingi wote tunawapongeza kwa namna walivyoshiriki, lakini tunashukuru timu zote ambazo mlishiriki michezo hii. Nichukue nafasi pia kuwashukuru waandaaji wote kuanzia mwenyekiti pamoja na timu yako. Kwa kweli michezo hii ilikuwa mizuri sana na mmenipa imani ya kuanzisha michezo mingine mwezi wa 9, ile Chege Cup kwenye kata zote. Kwa hiyo naamini mtajipanga tena, uongozi mtasimamia Chege Cup ili na wanawake pia msiwaache. Kwa hiyo mkifanya mashindano hayo msiwaache wanawake pia, ili wote tushiriki kwa pamoja. Lakini ndugu zangu, dhumuni la mchezo huu ilikuwa ni kuhamasisha sensa. Ndio concept kubwa ambayo imenifanya leo mmeona nimeshiriki na nyinyi, lakini niliweka zawadi kubwa ili leo kwenye hitimisho, tumebakiza siku zisizopungua 6 tu peke yake, tunakwenda kuhakikisha kwamba sote watu wa Rorya tunahesabiwa. Jitahidini sana tarehe 23 mwezi wa 8, kwa sababu tumekubaliana. Na leo nimeona Mheshimiwa Waziri Mkuu ametangaza kwamba siku hiyo ni siku ya mapumziko, ili mjiandae mchana wote, kwa maana hakutakuwa na kazi kwa wale ambao wameajiriwa na wale ambao wamejiajiri. Ni siku ya mapumziko, ili usiku wa tarehe hiyo sote kwa pamoja, ndugu zangu, tushiriki katika zoezi la kuhesabiwa. Nilikuja nikazungumza na nyinyi, mnajua malengo na dhumuni na kwa nini tunataka kuhesabiwa kama wana Rorya. Kwa hiyo niliandaa mashindano haya ili angalau sote kwenye mahitimisho haya tupeane modality, tupeane nguvu, tupeane hamasa, lakini tujue nini tunategemea kufanya siku 5 zilizosalia. Mimi niwaombe sana leo, sitaki niwachoshe, lakini tujiandae mwezi wa 9 tutakuwa na mashindano ya Chege Cup kwenye kata zote 26. Fainali tutakuja kushiriki hapa kwa pamoja na zawadi nono pia itatolewa. Kwa hiyo Chege Cup itakuwa ni kwa wakina mama, kwa maana wanawake na wanaume wenyewe. Kwa mimi niwatie moyo, mwende mjipange na mshiriki kwa pamoja. Lakini timu zilizofaulu, kwa maana timu ya Butuli, Komuge na mshindi wa tatu kwa jana, Mjipange kama mlivyosikia wanatangaza kwa ajili ya kushiriki mashindano ya daraja la tatu ngazi ya mkoa. Na mimi nitakuwa na nyinyi kwa sababu natoka kwenye wilaya yangu. Timu zote tatu mliokwenda kushiriki nitawashika mkono, nitawasaidia kwa namna yoyote ili mnakokwenda pia mfanye vizuri na mtengeneze heshima ya wilaya ya Rorya.
Naitwa Dennis Charles, katibu msaidizi wa chama cha mpira wa miguu wilaya ya Rorya, kwa kifupi ROFA, kwa maana Rorya Football Association. Tulikuwa na mashindano ambayo yalikuwa katika vituo vitatu. Kituo cha kwanza kikiwa ni hapa, kituo cha pili kikiwa kule Butuli na kituo cha tatu kikiwa Gonga. Tulikuwa na jumla ya timu 17 ambapo kituo hiki kilikuwa na timu 8, kituo cha Gonga kilikuwa na timu 6 na kituo kingine kilikuwa na timu zilizosalia. Na tuliendesha mashindano katika hali ya ugumu sana kwa sababu ya ukata, na baadaye tulipata watu mbalimbali akiwemo Ayoma Online TV, Nyita Sunflower wakatusaidia, lakini bado tukawa tumepelewa. Baadaye mbunge akawa ametusaidia kwa kiasi katika kudhamini kuongezea ili vilabu viweze kupata zawadi.
Tunamshukuru Mungu kwa kutupatia ushindi huu. Tunashukuru pia mashabiki wetu kwa kufika kwa wingi na kutushangilia. Tunashukuru pia benchi zima la ufundi ikiwemo kocha na wengineo kwa kufika na kutusaidia katika mchezo huu.
Tunaona hapa mmeweza kuibuka washindi. Nini hasa siri ya mafanikio ya timu yenu?
Maandalizi. Timu ilikuwa na maandalizi mazuri kuanzia ligi ilipoanza mpaka tunamaliza, timu ilikuwa vizuri.
Naitwa Elias Nicolaus. Ila kwa game tuliopoteza ni swala la kawaida kwenye mchezo. Kuna kupoteza, kuna kupata, yote yanatokea kwenye mpira. So wenzetu wametuwahi, wametumia nafasi hiyo, japo kwa tumepata red card, wametumia nafasi hiyo kwa siku pungufu wameweza kupata bao. Ni hongera kwao.